Kufanya vizuri katika matumizi ya teknolojia ya mtandao ambapo hadi sasa zaidi ya watu milioni 9.3 wanatumia mtandao wa intaneti. Mafanikio hayo yanaifanya Tanzania kuwa kinara na hivyo kuweza kuungana na nchi nyingine ulimwenguni kusherehekea siku ya mtandao ambayo huadhimishwa kila mwaka Februari 10 ikiwa na mafanikio. Josephine Mwaiswaga ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, msimamizi wa mkongo wa taifa Aden Semoni amesema wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine ulimwenguni kusherehekea siku hiyo, hadi sasa tayari watu milioni 28 nchini wanatumia mitandao ya simu. Amesema mafanikio hayo yanakuja kutokana na hatua ya serikali kutambua umuhimu wa teknolojia hiyo, na ndio sababu ikaamua kujenga mkongo wa taifa wenye ukubwa wa kilomita za mraba 7560.
Zaidi ya watu milioni 28 sasa hivi wanatumia simu. Lakini kwa takwimu ambazo zilikuwa zimekwishatengenezwa hadi mwaka 2013, kama watu milioni 9 hivi na laki 3 walikuwa wanatumia internet. Lakini ili ongezeko ukiona limeshift kwa sababu mwaka 2011 watumiaji wa internet walikuwa kama milioni 5 hivi. Sasa kulikuwa na ongezeko kubwa la milioni 4 ndani ya miaka miwili. Na ongezeko hili kwa nini linatokea hivi? Ni kwa sababu miundombinu imekuwepo, miundombinu ya mawasiliano.
Wakati Tanzania inatajwa kufanya vizuri na kufanikiwa kuwa na watumiaji wengi wa mtandao, wadau nao wanazungumzia kuhusiana na siku hiyo.
Kwa mfano kuna vitu kama pornographies, picha ambazo si stahili pengine kwa watoto wa umri fulani kuziona. Sasa hivi ziko huru katika mitandao, na kuna vitu kama internet cafe ambazo pengine nadhani wengine hawana masharti ya kuzuia watoto wa umri fulani wasiangalie.
Mimi naamua kuja huku kwa sababu kuna vitu vingine siwezi kuangalia kwenye simu. Nimekuja kuangalia na nini, kuprint kitu kutoka kwenye email yangu.
Winifrida Kimaro yeye ni mmoja wa wafanyabiashara wa internet jijini Dar es Salaam.
Kwanza wateja hamna kabisa, yaani mteja ambaye unamkuta ni mmoja kwa wiki, unaweza ukapata wateja wawili watatu, na hii imetokana na kuwa na ongezeko la simu nyingi ambazo zimekuwa na internet kama Facebook, Insta na kadhalika. Sasa kwa mimi kama mfanyabiashara wa internet siwezi tena kuoperate biashara kwa sababu nitakuwa nalipa rent ambayo sipati faida yoyote. Kwa cha msingi, yani tumeamua tuistopishe tu kulikoni kuendelea kulipa nini kodi ambayo itatugharimu zaidi. Ila kama kuna mteja ambaye anakuja anataka kudownload file au an attachment tumprintie, tunaingiza modem tunamprintia basi. Lakini kusema tena kuendeleza biashara ya internet inakuwa ni ngumu sana.
Kauli mbiu katika maadhimisho hayo ni matumizi salama ya internet. Josephine Mwaiswaga, Star TV.